Barabara kutoka Chunya mpaka kufika kutoka Mbeya mjini mpaka Chunya mjini imeharibika, imevurugika kutokana na kukosa mzani. Barabara haina hata miaka 10, imeshavurugika yote. Nadhani nimeshuhudia ndugu wajumbe, si ndivyo? Barabara imevurugika kutoka Mbeya mjini kuja Chunya. Lakini sasa tunataka kunusuru barabara kutoka Makongorosi, kutoka Chunya kwenda Makongorosi kwa ajili ya kujenga huu mzani hapa. Lakini tunachohitaji gharama zifanane na uhalisia. Milioni 200 kwa kwaya landi, na mkuu wa wilaya hapa anakuambia kwake zimepita zisizopungua milioni 20. Sasa hizi 200 amelipwa nani? Au kuna kitu gani kilichoongeza mpaka gharama iwe milioni 200? Kwa kamanda wa TAKUKURU wa mkoa, fanya ufuatiliaji wa malipo yaliyotumika kwa ajili ya kuacquire land, hilo la kwanza. Lakini pia hata hizi gharama za bilioni 7 na milioni 539 kujenga mzani hapa siwezi kukubaliana nazo. Tutawasiliana na chifu tuweze kushauriana vizuri, tuweze kuona hapa kama kuna gharama zimeongezwa kwa ajili ya kinyemela au kinyume cha utaratibu, tuweze kuchukua hatua. Haiwezekani kuchukua ardhi tu hapa tena kijijini hapa milioni 200. Na ukienda kwa mkuu wa wilaya anakuambia yeye ndio huwa anapitisha pale kulipwa fidia, anasaini yeye, na huko na kule upande wa kule ni TFS. Ina maana TFS wameuza ili eneo kwa shilingi milioni 100. Sasa TAKUKURU hiyo kazi ifanye ndani ya wiki 2, tuwe tumeshajua kwamba hapa ni pesa, ni kweli hizi gharama za kununua ardhi hapa ni milioni 200. Hilo la kwanza. La pili, ni nani aliyelipwa hizo pesa, kama kweli hizi pesa zimeweza kutumika hapa kwa ajili ya kununua ardhi. Lakini pia hata hizi gharama kuzipitia, hizi gharama za ujenzi hapa hatuwezi, yani bilioni 7 ni sawa sawa, si unajenga mradi gani jamani? Hii si majengo tu haya mawili matatu hapa na hapa, unazungushia fence eneo la parking hapa, unamaliza, umeshamaliza hapa ni bilioni 7. Tunajenga vituo vya afya, hospitali ya wilaya ina majengo sio chini ya 10 na kitu, shilingi bilioni hii 1. Lakini hapa kujenga tu hapo kidogo na kuchukua ardhi ya hapa bilioni 7 na milioni 500. Yaani hii haiwezekani. Sijui, lakini kwa sababu mimi sio engineer ndio maana nataka wataalamu waipitie vizuri ili tuweze kujiridhisha na malipo hao. Lakini pia jambo lingine, tunahitaji mzani ukamilike haraka. Lakini wakati wanaendelea kujengwa hausimami, wanaendelea kujenga, lakini tutafuatilia hali halisi ya hapa, shughuli zinazoendelea. Vinginevyo tutakuwa tunaibiwa tu wa Tanzania. Kila siku tunaibiwa, tunapigwa tu. Sasa kupigwa huku kuna mwisho wake. Au labda huyu amekosea, labda sio milioni 200, labda milioni 20. Ni milioni 200.
Tena 220.
Milioni 220. Meneja, milioni 200 hizi mmezilipia wapi?
Hili inabidi tulifuatilie kwa sababu mradi uko chini ya consultant na consultant malipo yake yanapitia makao makuu. Kwa nadhani tutalifuatilia kuanzia hapa tuone hiyo milioni 200 ni nini na nini kimelipwa kuweza kufikisha hicho kiwango.